إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumnyenyekea Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera, kumudhi, kumuasi, kumkosea Mola wake. Laqad kunna na'ishu fi al-jum'ati al-madiyah ma'a 'alami al-malaika. Ijumaa iliyopita, kwa wale ambao walikuwa sambamba nasi, tulikuwa tukiishi na ulimwengu wa kimalaika, vigawanyiko vyao, aina zao, sampuli zao. Wa fi hadha al-yawm al-mubarak as'alu alladhi rafa'a as-samaa bila 'amadin an yu'inani wa yuthabbitani fi hadha al-minbar al-'azim. Ndani ya siku hii ya leo namwomba Allah subhanahu wa ta'ala Aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anisaidie na anithibitishe juu ya mimbar hii tukufu, kwani anwani yetu ya leo inasema alamu aljin. Tutaishi na ulimwengu.
Kisha tutagusia
Ni viumbe, tena ni viumbe katika Lakini wanawachuoni waliosema katika wakati Isaka hakuoa jini, hakuna sahaba tuliyesikia alioa jini. Wa min anfusikum litaskunu ilaiha.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Amma ba'du, ikhwata alislami wal iman, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassira fi haqqi llahi bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana min almuttaqin almukhlasin lah. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwenu kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu, sote atupambe kwa ikhlasi, na atupe ulinzi ulio makini kabisa kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba kule kuliko uwezo wake na yeye mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichoamua kufanya ni kuwasema wale masahaba na kuambia hakika majini wamelipiza kisasi kwa ndugu zao. Masahaba walistuka kama wewe ulivyostuka. Si kila nyoka ndugu yangu ni nyoka wa kawaida, au si kila nyoka wa kawaida ni jini, anaweza akawa wa kawaida. Falidhalika katika hadithi sahihi imekuja joka akiwa katika rangi nyeusi au mbwa akiwa mweusi, kuna asilimia kubwa kabisa ya kuwa jini. Msemeshe, kama ni jini utamwona ataondoka na kuyayuka. Na ukimwona na kusikiliza mnyama ujue huyu ni mnyama, hajui kinachosemwa, lakini majini wana masikio na wanaona na wanajua uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, Mtume anasema al-kalbu al-aswadu shaytanun, mbwa mweusi jamani ni shetani. Lakini sikwambii kwamba ukimwona mbwa mweusi chukua fimbo na umtandike. Kama hana matatizo na wewe muache, usije ukachokoza ulimwengu ambao huna uwezo wa kupambana nao. Lakini kama atafika maeneo yako anakunyima raha, msemeshe mara tatu, hapo ndipo waweza kufanya kile ambacho unataka kufanya. Hal liljinni qudratun ala tashakkuli, majini na wao wana uwezo wa kuja na maumbile wanayoyataka kwa wana wa Adamu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake kilichokuwa maarufu kinachoitwa Risalatul Jinn, ukurasa wa 32, aljinnu yatasawwaru fi suwari linsani, majini wana uwezo wa kuja na sura za kibinadamu, walbahaim, na sura za wanyama, wa fi suwari lhayat, sura za nyoka, walaqarib, na nge, walkilab, na mbwa, walqitat, na mapaka, watuyur, na ndege. Walakin kullu hadha la yumkin illa bishartin, haya yote hawawezi kuja na sura hizo isipokuwa kwa sharti. Sharti gani? Alqadhi Abu Ya'la Muhammad ibn al-Husayn ibn al-Fira anasema la qudrata lishaitani ala taghyiri khalqihim walintiqali fi suwari illa ba'da an ya'dhana lahum Allahu jalla fi ula. Hawana uwezo wa kuja na sura yoyote wanayoitaka mpaka wapewe ruhusa na idhini na yule aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Wa an yuallimahum kalimat, na katika kuwabadilisha kuna maneno maalum wanamuomba, ndipo wanawafundisha, ombeni hivi nitakubadilisheni, na wanabadilika. Na tathmini katika vitabu vya ilmu vinaonyesha majini 95% hawawezi kubadilika katika sura wanazotaka isipokuwa ni 5% tu. Ndugu zangu Waislamu, ama dini za majini, hal liljinni adiyan? Majini wana dini? Naam, liljinni adiyan, majini wana dini zao. Minhum muslimun, wako Waislam katika majini, wa kuffar au ay kafara, wako makafiri. Minhum majus, wako wamajusi, wa nasara na manasara, wa yahud na mayahudi, wabudhiyun na mabudha. Kadhalika liljinni madhahib, majini wana madhehebu. Katika Uislamu kuna majini maansaru sunna, wananusuru sunna za Mtume Muhammad. Katika Waislamu kuna majini mashia. Katika Waislamu kuna majini makadiani. Sija mtu akasema Kadiani, Shia anakubali Kadiani Muislam. Haya ni mengine, sikubaliani na madhehebu haya mimi. Katika Uislamu pia kuna majini Kadiria, wanadhikiri si mchezo.
na kukohoa vizuri kuliko hata wazama hizi. Kwa hiyo kuna madhehebu mbalimbali. Qur'ani inasema katika aya ya 14 hadi 15 katika suratul Jinn, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Kupitia katika ndimi za majini, wa anna minna almuslimuna, na katika sisi majini kuna Waislamu tena wazuri wacha Mungu kabisa. Wa minna alqasitun, katika sisi pia kuna wale waliokuwa waovu. Faman aslama faulaika taharraw rashada, wenye kujisalimisha kwa Allah na wakaingia katika dini iliyo sahihi, hawa ndio waliojitafutia mwelekeo ulio mzuri kabisa. Wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba, na wale walioovu watakuwa kuni za jahannam. Wenyewe majini wanakiri kupitia katika ndimi zao. Allah anasema wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, laiti wangesimama katika mstari wa ukweli kabisa, basi tungewapa vinywaji vizuri vya peponi. Waliposikia maneno ya Mtume Muhammad, qalu, Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Ndugu zangu Waislam, khutba yangu leo nimeamua kuihitimisha kwa aina 10 ya majini ambao wanaingia katika miili ya wanadamu. Ziko aina nyingi sana, lakini kwa haraka haraka, haraka haraka nikupeni aina 10 tu, ili wale Waislamu wanaojifanya kisasa sana, kisa kakaa Marekani miaka 10, kisa ameishi Kanada miaka 5 tu, kisa kakaa Uholanzi miaka kadhaa, anarudi yes no, mzungu kala fenesi yo ye. Sasa huo ni tatizo, tulieni. Hao wanajifanya amisiamini, mke wangu anapandisha, mimi naona tunatikisa kibiriti. Sheikh, hivi kweli vitu viko bwana? Viko bwana. Usiombe, Mungu anaweza kukutandika mmoja tu, anaitwa Makata, atakupelekesha. Upande wa Uswahilini Tanzania, Afrika, majina yao Makata, Makatani, Subiani, Jabari, Maimuna, ndio mfalme katika upande wa majini. Asije mtu akasema Temeke tena katokea mnajimu wa Temeke baada ya mnajimu mwingine kufariki. Ninayoongea ni sahihi kupitia katika kitabu na sunna, na mimbari ya veterinari ni mimbari inayoongea kwa ilmu biidhnillahi taala. Na hayo ndio maana nimepanda rundo wa vitabu nikuonyesheni nimepitia wapi, ili na wewe nenda kasome uyaone hayo. Na Mtume Muhammad alitoa majini masahaba, tena mtoto mdogo kaingiwa na jini. Mtume alimfunua mdomo, akamtemea mate, akampiga mgongoni, ukhruj ya adui Allah fa inni rasulullah, toka wewe adui wa Mungu, mimi Muhammad ni mtume wa Mungu. Na mtoto akaharisha manjano akapona. Ukibisha wewe hutaki kusoma dini tu. Naweka sawa mambo ili mtu asije akatokea akasema bana veterinari leo ongea Maimuna, Maimuna tulikuwa tukisikia kisemo katika Channel 10, sasa tena imekuwa yale yale, kumbe sio kabisa. Ndugu zangu Waislamu, aina ya kwanza ya majini ambao wanawaingia wanadamu, aljinnu alashiq. Kiswahili tunaita shetani mahaba. Alama zake ili ujue huyu ana shetani mahaba. Alama ya kwanza kabisa, kama ni mwanaume au mwanamke, kuoa hataki, kuolewa hataki. Au mwanamke kuolewa anataka, wanaume wakiposa wanaingia mitini hawarudi tena. Ana shetani mahaba. Mumwai, mumsomee, mumfanyie Qur'ani na dua za Mtume Muhammad aweze kupona. Hii ya kwanza. Ya pili, kuota ndoto za jimai mara kwa mara kwa mke na kwa mume, awe ameoa au hajaolewa, ni moja katika alama za kujua kwamba ana kitu kama hicho. Wakati mwingine akiwa peke yake amelala, anahisi kama kalala na mtu, akitazama kulia kushoto hamuoni. Au akitembea anaweza kahisi yuko mtu anamfuatia kwa nyuma. Ni moja katika alama hizo. Na alama nyingine, kutopenda kuzungumza na jinsia nyingine, au hata awe shangazi yake, dada yake, hataki kabisa kumuona mwanamke.
Ujue huyu ana shetani mahaba. Na vile vile kuota kuoa au kuolewa ndani ya ndoto. Ndoto anaota anaolewa sana, anaoa. Usije ukasema unafikiria sana tatizo la kuolewa, Mungu atakuletea tu. Ujue ule pengine na shetani mahaba, mkamtibu jamani. Ndoto ya kuletea watoto kwa mke kwa mume. Unaweza kumkuta msichana anaota na mjamzito, anajifungua, ana watoto analea, shetani mahaba huyo kashamuoa au anamuingilia. Haya yapo katika Uislamu. Waislamu tukusoma hatutaki. Nomba niende kwa haraka haraka, nikisema nitaje na tiba yake nitachukua muda sana. Ama aina ya pili ya majini katika wale ambao wanawaingia wanadamu anaitwa aljinnu alghawas. Aljinnu alghawas wa hum sukanu albahri, ni majini wanaoishi baharini. Mwisho wa khutba yangu biidhnillah nitakupeni jini hawezi kumwingia mwanadamu, piga uwagaragaza, hawezi kumwingia mwanadamu mpaka mwanadamu awe amefanya makosa manne biidhnillahi taala. Munivumilie tu. Sukanu albahri, utamjuaje kama mgonjwa huyo ana jini wa aina ya majini wa baharini? Kwanza nguvu zao ni jini shadid wa malain, ni jini ambaye ni mal'un sana, alafu ni hatari sana. Wa aktharuhum min almuslimin, wengi wao ni Waislamu. Ndoto ambazo utaziota utajua kwamba huyu ni jini wa aina gani. Mgonjwa kupenda kuoga sana, hata kipindi cha baridi anaweza akawa Arusha au Moshi, yeye anakoga kwa siku mara tatu mara nne. Huyo kuna walakin ana matatizo, huyu ana jini ambaye ni wa kibaharini, ndio maana anapenda maji. Ya pili, hubu almaridhi aljulusa ala shawati, kupenda kwenda sana baharini. Baadhi ya watu wanajifanya tunapunga upepo, tunafanya hivi na hivi, kumbe ana jini anamvuta baharini kwa sababu ana jini wa baharini. Au kuota bahari, anaoga, anagharikika, bahari imemwangamiza. Ndoto zake ghaliban, mara nyingi ndoto zake ni bahari bahari, basi atakuwa na shetani, alafu ni shetani wa baharini. Hawezi kukuingia isipokuwa kwa sababu maalum. Huenda ulipokwenda baharini unarusha mawe kwenye bahari, ulimwendea katika ulimwengu wake, umempiga, anakasirika, anakuingia, analipiza kisasi. Uislamu umetufundisha hata mkeo anapomwaga takataka sehemu ya taka, kabla ya kumwaga asema bismillah. Maji ya moto hayana kazi, kabla ya kumwaga katika ardhi bismillah. Kama kuna jini anaondoka, vinginevyo ukimunguza kisasi kinaanza na utapata tabu, isipokuwa Allah akiamua kukulinda na kukupa nguvu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni jini wa aina ya pili. Ama jini wa aina tatu, aljinnu at-tayyar, ni wale majini wenye mabawa ambao mara nyingi wanatumika na waganga wa kienyeji na wachawi na wanajimu. Anapaa, na ndio wale ambao Mtume Aisha alimuuliza, mbona sasa hawa makuhani wakati mwingine wanapatia? Mke wa Mtume anauliza. Mtume akasema yule ni shetani, amekwenda amepanda katika mbingu ya kwanza, akasikia Allah malaika wa Allah wanavyojadili mambo ya waja, analeta maneno, analeta uongo zaidi ya 99, labda neno moja ndio la kweli. Huwa wanapaa, na Qur'an nasema anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Si kila jini anakwenda, bali ni wale majini maalum. Aljinnu at-tayyar, utamjuaje kama huyu ni aljinnu at-tayyar? Mgonjwa akikasirika hawezi kushikika hata watu wangapi. Unaweza kumkuta chembamba dhaifu, akishachukia tu hashikiki. Ana jini wa sampuli hiyo. Alafu kama alivyotaja sahibu almanhaj alqurani, kama ilivyokuwa maarufu, mmoja katika alama zake unaugua ghafla vibaya mpaka unasema nakufa, alafu baada ya dakika kadhaa yale matatizo yanatoweka kama sio wewe umezaliwa upya. Una jini ya aina hiyo. Kingine ndugu Waislamu, tumbo kujaa mara kwa mara, ujaaji wa ajabu kabisa. Kingine ndugu Waislamu, mgonjwa yule huenda akatokewa wakati mwingine vidonda vya ajabu ajabu. Wanawachuoni wanatuambia huyu atakuwa na jini sampuli inayoitwa aljinnu at-tayyar. Sampuli ya nne wanaitwa khadimul hammam, wale majini wanaokaa chooni. Na ndio maana katika sunna tumefundishwa unapoingia chooni sema bismillah, a'udhu billah, allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Khubuth na khaba'ith, majini wa kike na wa kiume wanaoishi wapi? Vyooni.
Sasa usiposema bismillah na kuomba dua hiyo, ndipo sasa kazi yake ni chooni. Yeye anapenda harufu kama mende. Sasa atageuka kukuingia wewe kwa sababu maalum. Umevua nguo ovyo ovyo wakati wa kuingia chooni, hukumtaja Allah, atapenda maumbile yako. Kama atakuwa jinsia tofauti na wewe atakuingia. Au umemwagia maji, au sabuni, au umemkanyaga. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ewe Allah nikinge na majini wachafu wa kike na wa kiume wakao wanaokaa vyooni. Kinga ya Allah hapo inakuwa ni yenye kukupata. Au baadhi yao anaingia anaimba chooni, au baadhi yao yuko chooni anaongea na simu anapelekewa, kisa anaona wazungu kwenye TV, akipigiwa simu mpaka chooni anaongea. Basi sababu ziko nyingi za hao majini kumwingia. Khadimul Hammam ni huyo, na namna kuepuka naye nadhani tumeelezea hapa punde. Jini watano, jinnul maqabir, jini wa makaburini. Hawakusumbui ovyo ovyo, labda mganga aende akamnunue. Na natoa wito kwa majini, na nina hakika 100% wapo katika Ijumaa hii ya leo, na sio hapa vetenari peke yake. Ijumaa ya hii ya leo, misikiti yote ya Kiislamu inayosoma khutba ya Ijumaa wako majini wema ambao wanahudhuria. Natoa wito kwao, kuweni wenye thamani. Zama hizi hamuna thamani. Anaweza akakufeteni kijibibi kizetu, akakwambia nina kazi yangu, malipo yako ni damu. Unakwenda unamtesa Muislamu, tena muumini, mtu wa Qur'ani, kwa sababu kisa umeahidiwa vizawadi vidogo vidogo vya kidunia na unaharibu maisha yako ya akhira. Ogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani nyinyi ni viumbe tu katika viumbe wake, na wala hamwezi mkawafikia malaika kwa nguvu na wala kwa ukubwa. Ndugu zangu Waislamu, jini wa aina ya tano al-maqabir, namna ya kumjua: kuota sana makaburi, maiti, kuhisi mara kwa mara ukiwa uko macho unakufa, kikombe kimedondoka, moyo unalipuka, hofu ya hali ya juu, kutokwa na majipu ya ajabu ajabu, unapewa dawa za hospitali haziponi. Ni ishara ya kuwa wewe una jini ya aina fulani. Yawezekana ulimuudhi, ulimkera, ulimpiga makaburini wakati unaenda kuzika, ulimkojolea. Baadhi yetu hatuna adabu, tunakojoa ovyo ovyo, hukusema bismillah wakati unajisaidia, au umetumiwa na mtu ameamua kumtafuta yule anaikaa makaburini. Alama za kumjua ni hizo ambazo nimetangulia kuwaelezea. Ama aina ya sita, amirul bait au umarul bait, ni majini wanaokaa na watu katika majumba yao. Hawa ndio wanasumbua watu. Majumba mangapi mazuri mavila mtu anayapiga kwa bei asiyoitaka, kisa nyumba haikaliki ndani yake. Ukiingia unapata vibao usiku wa manane, taa zinazimwa, TANESCO ipo lakini taa ndani hakuna. Unashangaa swichi imezimwa, aliyozima hakuna, mikwala mtindo mmoja. Na mtu kwa sababu halali na udhu, Qur'ani hasomi, imani dhaifu, basi anapelekeshwa mwisho, anaamua kuuza nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, ili ujue kwamba huyu ana yule jini ambaye anakaa katika nyumba yake, anapenda nyumbani kuliko popote, hata kazini hapendi, yani nyumbani muda wote tu. Hapo sio kasema ala, basi mimi sikai nyumbani na mke wangu. Sheikh ashatuambia bwana, mimi nitakuwa naonekana na jini. Mtume alikuwa anakaa sana nyumbani. Kitu ambacho nataka nikisema ya kuwa kazini hutaki, msikitini unaswali ndani, kila kitu ndani. Wako wanaume kama hawa ambao hata watu wanashangaga, huyu bwana hatoki, ana matatizo min aljinni wa shaitan, ukurasa wa 43. Sina muda kusoma kwa sababu waumini wa vetenari baadhi yetu tuna tabia ya kuwa baada ya kuburudika na khutba tunasema ah, huyu jamaa anaongea sana, mzalamu ujue huyu jamaa huyu. Sasa hii tatizo. Kitabu ni hichi hapa, Wiqayatul Insani min aljinni wa shaitan, ukurasa wa 43. Moja ya namna ya kumtoa, utasoma suratu Safat kwenye maji, unamwaga kwenye nyumba yako kila pembe. Utasema unashiduka Allah, na kutaka kwa utukufu wa Mungu, tokeni. Hata kama maneno haya hujui kuyasema, pangilia maneno mazuri yaliyokwenda shule, sema kwa Kiswahili, taja majina ya Mungu, mtoe, anatoka. Na iko dua maalum kwenye kitabu hicho wanawachuoni wametuandikia. Huyu ni mwanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kitabu hichi hakibabaishi na hakina hadithi dhaifu wala maudhui biidhnillahi taala. Hili ni la kwanza. Suratul Baqara, Mtume anasema nyumba ambayo Al-Baqara imesomwa ndani yake, shetani hakaribii siku tatu nzima. Nyumba ina miziki dombolo, nyumba Manchester kila siku anapiga kelele, kelele za mpira. Ukipita nje unafikiri kuna nyuki, kumbe wazungu wanashangilia. Sasa nyumba kama hiyo lazima itakuwa ni mtihani tu.
Aina ya saba, jinnu atabaddul. Jinnu atabaddul ni miongoni mwa majini ambao wana umri mkubwa sana. Akifikia kuwa mkongwe mpaka mgongo umepinda, Allah subhanahu wa ta'ala wanamuomba anawarudisha tena upya kuwa wadogo. Ni katika majini walio wa ajabu kabisa. Utamjuaje kama mgonjwa wako ana jini wa aina hiyo? Mgonjwa anakuwa jeuri, ana istihzai. Akisoma Qur'ani anasema mimi wala sisikii chochote, mimi nashangaa. Aina ya nane ya majini, khadimu sihri, ambao bongo wamejazana wengi, ni wale wenye kuwahudumia wachawi wanaonunuliwa kwa bidhaa ndogo, bithamanin darahima makhsusa. Khadimu sihri huenda ukatumiwa ili akuudhi, akukere, akusumbue, akuue, akuharibie, na wanatumwa na wanatumika. Lakini wakati mwingine anaweza akageuka, akakaa na mgonjwa mwaka miwili akampenda. Na mara nyingi wachawi walivyokuwa hawana maana, Allah waangamize. Kama ni mtoto wa kiume wanakutumia jini wa kike, kwa sababu anajua akisha kuzoea amekaa na wewe atachange, atakuwa shetani mahaba. Ana kazi mbili, hatoki huyo, kazi ngumu sana, labda Allah mwenyewe akubali. Kwanza akatumwa, hayuko tayari kuvunja mkataba. Pili, alafu juu yake amekupenda. Na mara nyingi utajuaje kwamba mimi na shetani wa kutumiwa? Usiku unaota unakula kula, unalishwa, uchawi ule anapewa, kwa sababu yeye pia hana uwezo wa kukaa kwenye mwili wako muda wote, mpaka anakwenda kwa nguvu za uchawi, na uchawi lazima warenew kila wakati. Rehma na neema alizotujalia Allah, uchawi ukiwekwa leo hauchukui wiki, unakwisha nguvu, na ndio maana wananyurunyu mara kwa mara. Aina wa tisa, ndugu zangu, aljinnu alkamil. Kuna jini anaitwa aljinnu alkamil ambaye ni mwizi na ni sawa na jambazi yake. Anaweza akafanya tukio na akafuta nyayo zake asijulikane kama alipita mtu hapa. Na wengi wao wanakuja katika sura ya mweupe mweusi. Unaota mtu mweupe sana kama mzungu, kama Mwarabu, unaota mtu mweusi sana kama nani, ujue kwamba huyu anaweza kawa aina wale majini ambao ni wezi wezi, ambao wanaingia majumba ya watu wanachukua vitu. Aina wa kumi, huyu anaitwa Alqarin. Qarin ambaye Allah amemuumba, kazi yake kukushawishi, na ndiye anayefungwa mwezi wa Ramadhani kama sijakosea, ili upate kuwa peke yako umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 11, Ummu Subyan. Hawa majini wanaoharibu vizazi vya watu, wanazuia ujauzito. Mwanamke anakwenda Regents, anakwenda Aga Khan, bingwa anamwambia sio tatizo, rudi nyumbani, mtegemee Mungu. Kuna Ummu Subyani hapa, jina lake anaweza akaitwa Khadija, akaitwa Muhammad, lakini chake Ummu Subyan, tatizo lake kubwa hataki yule mwanamke azae, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia atakuwa hajapanga, wala msio na wasiwasi hilo. Ruhan ndio namalizia. Ruhani katika lugha ya Kiarabu ya fusha, ruhani maana yake ruhun ruhani, roho moja, ruhani roho mbili. Wayemen wanaita birkin, ambao wanaabudiwa sana zama hizi. Unaweza kumkuta mwanamama na heshima zake sala tano, akipandisha yule anaomba fegi embas, analetewa, anataka kahawa analetewa, damu ichinjwe, nyumba hii leo ina uchafu, kuna mtu kafanya hivi, anaabudiwa, anasikilizwa, anatakiwa anaswe vibao kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Waswahili rohani, roho mbili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema rohani manake ni jini, jini shetani, tena khabithi. Hakuna rohani aliye mzuri. Akishaingia kwenye mwili wa mwanadamu huyo sio mzuri, kwa sababu sheria ya Kiislamu haijaruhusu majini kuingia katika miili ya wanadamu na kusumbua wanadamu. Na Mtume almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya mikono yake na ulimi wake, ili awe mwema. Wapo wema hawaingii wanadamu, wanafanya ibada. Tena wale wema wakipishana na jini yupo kwenye mwili wako, kakaa mgongoni, kichwani, wanampa mawaidha, mwogope Mungu, unamtakia nini huyu mwanadamu? Wanapeana mawaidha, wacha Mungu, sio kama sisi tunaacha maovu wazi wazi, tunashindwa kukumbushana. Kwa hiyo mcha Mungu hawezi kuingia kwenye mwili wa binadamu. Tena mtu mwingine anakuambia kwamba nisiposali wananichapa wale rohani. Katumwa yeye kuchapa watu kwa ajili ya sala, Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin? Mtume anaambiwa hivi, wewe ndio wakulazimisha watu mpaka wao waumini? Sio juu yako wewe, lasta alaihim bimusaitir. Kule kunaitwa Kiswahili atemeke zuga toto, danganya toto pale, ili ndio unaamini huyu mwema. Akivua hijabu tu shughuli anaanza kuumwa, jini wake mwema huyu, jini wake hivi, ana uwema wowote maadamu anaishi kwenye mwili wako. Hivi wewe usipofunika kichwa ataulizwa yeye au wewe? Usiposwali anaulizwa yeye au wewe? Anakutakia nini? Kuna faida anapata kwenye mwili wako, kuna vitu anakufanyia wewe hujui. Atolewe huyo biidhnillahi jalla fi ula. Kwa hiyo birkin, ruhan, roho mbili, wote ni majini. Wengi wao wa kurithi, na wengi wao kurithi vipi? Ina maana alikuwa baba, babu, bibi walipofariki wanatafuta yule marehemu mtoto aliyekuwa akimpenda sana au mjukuu ndio anamwingia. Ndugu Waislamu, akhiran, mwisho kabisa naomba nihitimishe kwa kukupeni tahadhari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim ametufahamisha kuwa usiku unapoingia zuieni watoto wenu. Sisi asubuhi ndio kumekucha tunakimbilia makazini, wao mchana ndio wanalala, usiku ndio wanaamka. Magharibi tukiingia tu majini ndio wanafunguliwa na kumekucha, wanapiga mswaki. Sasa Mtume anasema wazuieni watoto wenu wasitoke kipindi hicho, junuh al-lail. Ila mtoto kama ni mkubwa unataka kumtuma dukani, giza imeingia, mwambie soma qul a'udhu birabbil falaq wa birabbin nas a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Mtume amepata kinga, hawezi nenda wewe mtu mzima. Hili la kwanza. Ametufahamisha ya kuwa msiache vyombo wazi, funikeni, na mnapofunika vyombo vya vyakula semeni bismillah. Ametufahamisha ya kuwa tusilale na taa, tuzime taa. Ametufahamisha ya kuwa na tunapozima tuseme bismillah. Ametufahamisha ya kuwa tufunge milango, kwani hakika shetani hana uwezo wa kufungua mlango ambao umefungwa. Angalia shetani na uzito wake, ukubwa wake. Ukisikia shetani unajua jitu kubwa, mlango uliofungwa hawezi kuufungua. Lakini ule ambao umefungwa kwa bismillah, pia kwa umeo sema bismillah, hawezi kusogelea. Ukifunga kishikaji shikaji, ujue utamkuta kitandani kwako. Ndugu zangu Waislamu, Iblis, naomba msitoke ndani ya khutba. Iblis ana majina matatu. Jina la kwanza Iblis maarufu. Jina la pili Shaitan. Jina la tatu Taghut. Na wanawachuoni wanasema alitoa mkelele wa kulia maisha yake mara nne. Analia sana kila siku, lakini vilio vikubwa alivyolia katika maisha yake ni vilio vinne. Kilio cha kwanza pale alipolaaniwa, ranna hina lu'ina, pale alipo Allah alipomwambia wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, laana yangu iwe juu yako mpaka siku ya mwisho. Alipiga kelele vibaya sana. Mara ya pili hina uhbita, alipiga kelele alipoambiwa ukhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, teremka katika mbingu zangu, nilikupa ofa lakini wewe hujui kutumia ofa zangu, hutakiwi tena kuishi katika mbingu zangu, nenda kule ardhini kwenye shida. Alilia vibaya sana. Mara ya tatu hina bu'itha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alipotumwa alipiga kelele vibaya sana, kwa sababu mkombozi wa watu amekuja, mtume wa mwisho, kipenzi cha Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mara ya nne alipiga kelele hina unzilat suratul Fatiha, suratul Fatiha ilipoteremshwa alipiga kelele vibaya sana. Iblis alikutana na Jibril uso kwa macho alipoteremka ardhini. Mnajua lini? Katika vita vya Badri, alipokuja katika sura ya shekhe mmoja katika mashekhe wa Kiquraish, akashiriki akiwa ana vijana wake askari 1000 wawe dhidi ya Waislamu na waangamize Waislamu. Waislamu walikuwa 313 wanajeshi wa Mtume Muhammad, makafiri takriban 1000. Yani hapo tu idadi ni kubwa, alafu inaongezeka idadi ya 1000 ya majini. Mtume Muhammad alipoona hali mazingira yamebadilika, Ibilisi yule, kwa sababu yeye ni mtume, aliwahi kumkaba katika sala yake mpaka ametemea mate. Yani shetani ameangusha udenda wake katika mkono wa mtume. Fa ninachotaka kukuambieni sasa hapa, Mtume akaomba dua, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, katika suratu Al-Anfal aya 9, 10, 11. Katika hizi Allah na yeye chief For tati katuma malaika 1000 wakiongozwa na kabiru wahyi umanai samai Jibril alayhi salam. Na akaambiwa kila malaika tafuta mtu mmoja, kila mtu atakula sahani moja na mtu wake. Iblis alipokutana na Jibril uso kwa macho ndani ya viwanja vya Badri, Qur'an nasemaje? Nakasa ala aqibaihi, aliingia mitini. Qala inni ara ma la tarawna, mimi naona msichokiona. Inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab, mimi namuogopa Mungu. Angalia munafiki huyo, na Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kaingia mitini baada ya kumwona Jibril, kwa sababu Jibril angemwangamiza hapo kwa hapo na ingelikuwa hayupo katika dunia sasa. Na Mtume ametufahamisha sasa amezeeka, yupo kati ya bahari, amejenga banda lake, anatuma vijana wake kwenda kuangamiza watu. Baada ya salatul isha anapelekewa ripoti, aliachanisha mke na mume, ndio anampongeza na kumweka karibu zaidi. Hanyanyui mikono miguu kwa zama hizi, mtu mwenyewe mimi na wewe, imani zenye dhaifu. Sidhani, sijui kama sasa hivi pengine kwa mwaka ananyua mguu mara moja, ikiwa watoto wote watashindwa, akiwa atamtuma kwa mtu ambaye ni mkubwa mwenye imani nzito kabisa na aqida iliyosalimika, hapo anaweza akanyanyuka kwenda kumtia majaribuni na mitihani. Lakini vitoto vyake vidogo vidogo vikinga hivi ndio vinatupelekesha sisi. Allah atukinge na huyu bwana na familia yake na watoto wake, na wanapotaka kutufanya ubaya wowote awangamize hapo kwa hapo insha Allahu taala. Naomba nimalize nikwambieni, jini vyovyote atakavyokuwa hawezi kumwingia mwanadamu mpaka mwanadamu afanye makosa manne. Alghadhabu shadid, mwanadamu akikasirika kiasi cha kukasirika mpaka hasira imepanda, mishipa ya fahamu inataka kukatika, shetani anamuingia pale, kwa sababu mwili wake umeshakuwa laini kama godoro, anao nafasi ya kumwingia. Na ndio maana tumeambiwa tusikasirike. Sahaba anamwambia Mtume niusie, anamwambia la taghdhab, la taghdhab, la taghdhab, mara tatu, usikasirike. Utasema binadamu gani mimi, sina mshipa kukasirika. Utakasirika, lakini sio kukasirika mpaka unakosa fahamu, unaanguka povu na kutoka pressure, unapeleka hospitali. Basi ujue shetani anaweza kukuingia, kwa sababu unapokasirika kiasi hicho mwili wako uko open, anaingia wakati wowote. Jambo la pili, alkhawfu shadid, usiwe na hofu kupita kiasi. Mtu mwingine akihadisiwa habari ya majini usiku tu halali siku hiyo, mwili wote atatemeka. Hofu. Ukiwa na hofu kiasi cha kumwogopa kiumbe kiasi hicho, mwili wako akigusa tu kama kumsukuma mlevi anakuingia. Unaweza kuogopa mwanadamu, moyo unadunda, lakini usionyeshe, jifanya kidume. Ukishakuwa huna nguvu mpaka unaishiwa pressure kushuka, ujue hapo anaweza akakuingia wakati wowote. Alghafla ashadida. Na ya tatu, ukiwa mwanadamu ameghafilika na taa ya Allah, jitu hana habari kabisa kama kuna sala, jitu mwili wake mchafu muda wote, hata janaba pengine hakogi, akijisaidia haja zote zile haja hanawi, hana dini, hana usafi wa aina yote, yuko mbali na taa ya Allah, utafikiri si Muislamu huyo. Shekhe, majini wanaweza kumwingia hata 100 kwenye kichwa chake. Mwisho kabisa, al-inkibabu ala shahawat, mtu kudumbukia kwenye matamanio, starehe mbalimbali, bilkanaz, sijui wapi na wapi, kujurusha sana. Shetani ni rahisi kumwingia ikiwa utatumiwa. Asalullah al-aliy al-azim alladhi rafa'a as-samaa bila amad an yarfa'ana. Allahumma irfa'na wala tadha'na, Allahumma akrimna wala tuhinna, Allahumma a'tina wala tahrimna, Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma inna na'udhu bika min kaydi al-kaidin wa min makri al-makirin ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الشيطان. اللهم باعد بيننا وبين إبليس وأبنائه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم احفظنا من شرورهم، اللهم احفظنا من شرورهم، اللهم احفظنا من شرورهم، ونجعلك في نحورهم، ونجعلك في نحورهم. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kabla Qimu sala. Hii ni kitabu Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kitabu kilichotungwa na mwanachuoni Wahid Abdussalam Bali. Humu nilifanya baadhi ya marejeo. Ya pili, Ahkamul Jan. Humu kuna kisa kizuri kabisa cha sahaba aliyetekwa na majini miaka 4 mpaka mkewe akaozeshwa na Saidina Umar bin Khattab na mwanaume mwingine, hatimaye mume anaibuka tena anadai mkewe. Kitabu cha wanachuoni wa Kisunna, Ahkam Aljan. Cha tatu ambacho nimekirejea, kitabu kinachoitwa Al-Ilaj Ar-Rabbani. Ama cha nne ni kitabu kinachoitwa Alamu Aljin, ulimwengu wa kimajini, asraruhu wa khafaya, siri zake na yale yaliyojificha kwa ndani kabisa. Ama cha mwisho kabisa kitabu kikongwe kinachoitwa Almanhaj Alqurani fi ilaji sihri walmasi alshaitani. Kama alivyokuambieni ndani ya khutba yangu, tunakwenda kwa mujibu wa dini yetu na wala hatuongei habari ya kubabaisha au habari ya kiibilisi au kishetani au kiuchawi. Allah atulinde zaidi tusije tukaingia humo. Wa aqimi salah.